Habari za muda huu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV, karibu kuungana nami mara nyingine tena katika makala ya Info Minute. Kuna mambo moto moto nimekuandalieni. Ebane, usitikise mkuki wako, usitoke Bennett, usitoke kabisa kwenye runinga, kaa nami, nimekuandalia mambo mzuri. Shukran. Msahau kwao ni mtumwa. Je, wakumbuka ulikotoka? Walio wengi wanapoenda wanasahau kwao, wanasahau ndugu jamaa na marafiki. Watu wanaanza kutamani kujenga katika sehemu zingine, wanasahau kwao. Fizi itaendeleaje ikiwa wewe hutaki kujenga Fizi? Lakini Info Minute ya leo tunakwenda namna hii. Hebu sikiliza. Akupae moja atakupa mbili kesho, na usiposhukuru ni kujifungia njia ya kupata mengi hapo baadaye. Wakati wa likizo za ubunge, mbunge anastahili kurejea nyumbani kwao kukusanya maoni na malalamiko ya raia, ila pia kuwapa shukrani zao, taarifa mbalimbali za bungeni na kujua magumu ya wananchi. Hii ni Info Minute toka Iyamba Lyetú TV. Eme page, jiabone, partager, lia, weka kidole gumba hapo, gusa hicho kidole gumba kwa kunipa support. Bwana Mulondani Mwimiwa John ni mmoja kati ya wabunge wa jimbo la Kivu Kusini aliye na anayesogelea sana waliompigia kura, kuzungumza nao na kuwapa fikra mpya za kimaendeleo. Hapa alipofika Makobola amepokewa kwa shangwe na kutoa asante na shukrani kwa wananchi. Hebu tusikilize.
Benye banakoma ni banani? Philippe Unji ndio mkubwa mwandishi mkuu wa AFDC-A. Na mpaka leo hii Philippe Unji ni mkubwa wa AFDC-A. Kwa hiyo we mwenye kuchukia Unji, sema vyako vingine, sema habari za kweli kuliko kwenda kuchonganisha. Tunasikilizana vizuri? Iko pale na kesho mtasikia anapata wadhifa mwingine, kwa sababu Bahati Lukwebo bado anampenda na labda atapata wadhifa zaidi ya gisi mnafikiria. Kaita bele balo. Kaita bele balo loni.
Nachwa obitu bisatu ange binacho. Itu ya kwanza lelitenda mwabio even boss. Mwabio longi. Hata ningelifika na minwi ningelisema mwabio sababu tangu mwezi wa 12 tariki 20 mliponichagua sijafika hapa. Ilivyo nilikuja nikapita tu directement nikaenda Fizi kwenye tulienda zika Honorable Kaliba. Tulienda zika Honorable Kaliba pale na tukarudia tena njia ya mai, hatukuonanaka. Ile ilikuwa ya kwa kufika kabisa. Mimi ni mwanachama, mlinipitisha mchama ya AFDC-A. Aliye kiongozi wa hiyo AFDC-A ni Bahati Lukwebo Modeste, ni mushi wa Kabare. Kata bele bana. Tulipita hapa, katibu mkuu wake mojawapo ni Mubembe, ni Unji Filipe Yanja Wichibangela. Munamuyua? Munamuyua? Hapa wawili walisema ni basalimii. Mnapokea salamu zao. Sasa katika ile chama tulikuwa wakandida wengi. Kama mimi ningelikuwa sikueneza 10,000 elfu ngapi, labda singelipita. Ilibidi tuongeze za wengine za wengine ndio tukachanga. Kaita vile baba. Acha nionyeshe huyo particulièrement aleta discipline wangu. Huyo piana ni discipline wangu wa pili, wa kwanza yuko Ituri. Ni wa kubashikalangwa ndio kwao. Yeye naye alileta masauti ikabasaidia. Kaita vile? Sawa, makolelo nge. Njoo tukaunganisha masauti yetu yote tukapita. Na wakati tulipita, kila sauti ya mtu hapa iko na bei kubwa. Ndio ile sauti haiwezi kulipiwa. Sina uwezo wa kulipa zile sauti. Hivi nakuja hapa ni kuwashukuru tu. Kuanwa. Ni sawa vile yenyewe mnakuwa mnajiuzi na kuolewa mali ya mingi. Mnaona kama mwanamke mali zenye Mungu mnaolewa ziko sawa sana mwanamke. Ni kweli natia hapa Nilikuwa natia hapa $10,000. Kisha nilikuwa nasema niko natafuta mwanamke wa kununua. Naweza mpata? Naweza mpata? Lakini niende na $500 kubuchumba tulishapatana na demu. Kisha tunafika pale naambia Ibochwa, Bokonda, Bonyemu, Twatwa no twatolonda ino itaba elenu. Sitampata. Na mbuzi hapana nisindia. Donc valeur ya mtu haina hata chochote tunaweza linganisha nacho. Juu Mungu wakati aliumba Adamu, akamlaza Adamu, akatosha Eve. Adamu alimpatia ngapi? Alimpatia lufranga. Kumbe bora mie nasemaka nani mko yangu akuwe na heshima tu. Na ndio maana na mie nabaletea heshima tu. Gaita bele balo. Sababu kuko bengine anaanza bagarso bengine akakuoa yake 5000 anaanza si mimi nilikununua franga zangu. Awasemake vile. Unaanza nunua mtu mzima $5000. Hapana. Kwa hiyo na mie siwezi kununua sauti zenu wa baba na wa mama mlinipatia na kwa sema tu asante asante. Mwakole mwakole.
Shabash, umefuata namna vile alivyopokewa hapo. Fizi ni moja kati ya tarafa 145 zinazoipatia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umaarufu. Iweje wakati wa uchaguzi wa maseneta wakakosa mwakilishi katika baraza hilo la wazee wa busara? Nini haswa? John anajibu mbele ya watu akianza kwa kusema heshima ni muhimu kuliko kitu kingine. Hapa anarudisha tena asante zake na shukran, pia kueleza kazi tatu kubwa za mwanzo walipofika Kinshasa na kumalizia kwa namna uchaguzi wa magavana na maseneta ulivyokuwa.
Ya pili, wakati tulipokwenda Kinshasa tukarudia, tulikuwa na kazi tatu kwenye assemblée possession ya Mars. Yaani mkutano wa Mars wanauitaka wa Mars mwezi wa tatu, kuanza mwezi wa kwanza mpaka Mars, mpaka mwezi wa tatu. Pale tuko na makazi ya kufanya. Kwa vile tulikuwa tungali tunaanza, ilibidi kwanza tujulikane, kuorodheshwa kule, kujulikana banani walichaguliwa mu maeneo zao. Baadaye banatukubali. Bakasha tukubali, tunaunda sheria ya ndani ya muongozo wa assemblée wa bunge ya jimbo. Kata vile balolo. Mukashaunda ile njo munaingia kupindi la pili la kuchagua gouverneur. Sisi njo tunachagulaka gouverneur. Tunamchagulaka kwa ile masauti yenu. Sababu ule mwenye akuchaguliwa kwa député hawezi chagula gouverneur, atamchagula? Donc ile masauti mulinipatia njo ile ipo inachagula gouverneur. Njo maana wanaitaka suffrage universel indirect. Manake inakuwa unachagula kwa watu wengine, unachagulia watu wengine. Kule Etats-Unis wanasemaka les grands électeurs. Yaani bachaguzi ba kabambi kabambi. Ile kipindi ikapita tuliposa chagula ba sénateur, kaita bele ba. Ba sénateur ndio ile ingine bunge yenye haichaguliwake na nyie population huko chini, inachaguliwa na wabunge wa jimbo. Ndio wanaenda kuunda ile Sénat. Président akikuwa mwakati hawezi tena kutawala, ule mkuu wa ile Sénat ndio anapaswa kumgombola kwa muda miezi 3, anaorganiser ma élection, banachagula président wa muda. Amuone ni watu wakubwa wale. Basi tulishachagula bale. Hapa kuna swali inye Babembe na Bafulero na Bavira Bafizi, mulisema ye twatoma bidéputé bya bure bya ochiola nyata sénateur huko. Amukusema vile? Mulisema Mungu abasamee. Acha niwaambie kweli ya mambo ni nini. Kule ba député ba province biko 48. Muwale 48 sie ba AFDC tuko wetu 12. Ba UDPS biko 11. Ba UNC biko 11. Ba ANSE ya Katintima biko 4. Ba AB50 ba nani Ile parti ya Basadiki Byombuka ya Julien Paluku biko tatu. Direke biko tatu. Na ile aposeme ya Olive Mudekereza biko hapa bawili. Si tunaenea 48. Ile 48 ni sawa vile bambuzi. Tutie bambuzi ine hapa. Mlishaona mbuzi umoja iko anatoka anakamata kamukia kaka anaenda fyagia mwingine. Mlishaona vile? Kila mbuzi inafyagiaka wapi? Pale kwenye iko ndio gisi nasie. Mie mu AFDC nafyagia kwangu. UNC anafyagia kwake. UDPS nayo inafyagia kwake. Sasa wakati ba huko kwetu Fizi balienda kuwa bakandida bote balikuwa ba indépendants, abana parti. Abakukuwa na parti. Abatana ntwike yombolela ashabelela. Ino babo byala obashombola. Auko mwizi. Mubale ba sénateur kwanza bale babembe bale bakandida. Muku muyomba yangu mie propre, muyomba yangu. Baba yake ndio anafuata tate muzala mama. Lakini sikumpatia voix yangu. Juu ya nini sikumpatia voix yangu? Sie ba député ba Fizi tuko tano. Mwaba batano, muko babembe ine. Muko Mwinyindu moya. Daktari Bumbu si muna muyu. Na mie na Mezo Eskale Kabungulu Mateso na Alimasi Malumbesi anapitaka pitaka hapa. Na Laba ni Msambia mtoto wa huyu mwana mkubwa yangu yuko hapa. Muyukuru wetu mie na yeye. Kaita bele ba. Sasa sie batano ba député bote tuko 48. Sie ba député 48 gabula ba sénateur banapaswa kuwa ine. Gabula 48 kuine ni ngapi? 12. Manake kila sénateur kwa kupita alipaswa apate watu 12. Na kwa sababu bakandida balikuwa bengi, balikuwa 61. Manake ba député 48 batoshe ba sénateur ine mubale 61. Kale kambuzi ka AFDC kiko nako na bakandida baki. Alikuwa na kandida wetu huyu moya president wetu wa parti Bahati Lukwebo. Tutapeleka sauti wapi? Kwa nani? Ile duzo yote sitaenda kwa Bahati Lukwebo. Haiko ndio vile batano. Bon, ba UNC iko 11. Biko na wabo candidat Eustache Mwanzi. Batapeleka sauti zao wapi? Si kwa Eustache Mwanzi. Haiko Mushi. Mwane huyo. Ba UDPS candidat wabo balikuwa na bakandida bawili ba Mushi nabo. Deo Bizibu na Aristide. Bakachagula Aristide. Akapita. Si banaenda si naenda vile. Bale ba poseme ba anse kandidima yeye peke kandida. Bale bake baine bataenda wapi? Akaenda ananunua wengine sasa. Ananunua akaeneza yake 11, mtu wa baine akaeneza 11. Kaita bele baba. Sasa sie batano tungelijifunga tupatie Wafizi moya. Bo wenyewe bakandida Wafizi balikuwa tano. Na sie ba député tuko tano. Tungelipatia nani tukoseshe nani? Mubale batano. Mie ningelipatia muyomba yangu haiko vile. Kabungulu Mateso naye alikuwa na muloko yake mule. Fombikode kama munaendaka Baraka ule mwenye anaenga nyumba pale chini ya Mango. Mwenye ile nyumba anakuwa Australia. Yeye naye ni muloko wake ya Mezoskani. Yeye naye angelichagula ule. Alimasi Malumbe kama angelienda wapi, kama angelienda wapi. Si banapata kila mtu sauti moja ingeliwapitisha. Aingelilungula. Na kama inalungula huko huyu Bahati Lukwebo ataniona je? Nitabaletea chombo. Nomulu lise chombo bino. Eyansa yani ya munu. Kaita bele bala. Ndio maana tukafanya ile mahesabu tukasema kulikoni kulunguza masauti zetu bure na tuache miali mu maparti zetu, acha tuchagule wenyewe biko na uwezo wa kupita. Ndio.
Chef wa AFDC tukaenda kwa wetu chef wa AFDC. Ba UNC bakachagula wabo wa UNC. Ba UDPS bakachagula wabo wa UDPS na ba ANSE bakachagula wabo wa ANSE. Ndio vile bababa na wamama msituona aseme tuko vijuju. Mie peke hapa bali nichagula rapporteur wa caucus ya ba député ya Fizi. Eta bele ba. Onave pante dino piki den. Ba AFDC bakakutana na ba député ya AFDC. Bakachagula rapporteur Mlondani Mwimi wa John.
Kata kubili maasabe.
Bibe. Batanichagula na siwe kusema. Bibi. Donc tuliyua kusema. Kenye kilifanya tulikosa kuwa mu assemblée ni nini? Mule mu bureau. Mimi bale benzangu ba Fizi walikuwa wanasema ni postule kuwa rapporteur wa assemblée provinciale. Na ba député ba mingi walikuwa wanaisha nikubalia. Sasa mu politique hauwezi kutaka kumeza vyote, ukataka kumeza vyote una risque kuperdre, kupoteza tena yote. Sie ba AFDC hatuwezi kamata vitu yote. Tukafanya hesabu tukasema hapana. Sisi ba AFDC tutakamata kichwa pale gouvernorat. Na kama tutakamata gouvernorat, hatuwezi kamata tena présidence ya assemblée provinciale. Hii présidence hii tuipane kwa watu wengine. Tukaangalia banani tunaweza composer nao. Tukaita watu wa UDPS. Tukabambia nye ba UDPS muko 11 na sie tuko 12, ça fait déjà 23. Tunaweza tafuta pengine bawili tu tunapata majorité. Kumbe tuungane. Tukasikilizana na UDPS, sie tutabeba kichwa ya province, bo bakuwe ba makamu. Na kama bo batakuwa ba makamu, kwanza hesabu ya kwanza ile ikapita vile, ya pili oh, hatutawapatia tena Sud Kivu. Njo wakati mulisikia Jean-Jacques alitaka kuwa titulaire. UDPS ikasema no, sie tutakamata Sud Kivu. Kumwisho tukasikilizana, bakasema tukamate sisi AFDC Sud Kivu. Na wakati tulisikilizana vile, UDPS sinaisha kuwa vice gouverneur, abezi kuwa ba president, na sie ba AFDC tunaisha kuwa ba titulaire, hatuwezi tena kuwa ba president. Kumbe president anapaswa toka sasa kwa chama ingine. Tukaita ba UNC, UNC ikakataa. Eta bele ba ikakatala juu ya nini? Juu bo nabo balipenda bakamate la tête. Bakamate la tête, bakamate gouverneur. Na bo biko ba 10. Mwa ile hesabu balipiga, sie tukasema kumbe hatutaenda na mwe. Ali tunaenda ku ANS. Tukaambia watu ya ANS, nyie ndio force ya ine mu assemblée. Kumbe nyie mukamate présidence ya assemblée, na sie tutakamata bungine boko chini. Sasa ANS ndio inakamata na mimi kwa AFDC nitakuwa mo. Na tulishapatia ANS ile ikapita. Tukaangalia vice president atatoka wapi? Akome UDPS biko ba vice deja kule, bakamate tena na vice president wa assemblée bakakamata. Sababu ndio poste ya kubwa yenye nafuatia. Rapporteur tukauliza ba UDPS yenyewe mtatia mtu wa wapi? Ba UDPS bakasema vice president atatoka Kalehe. Province yetu inagabulika mu zone mbili. Kuko axe nord na axe sud. Axe nord inakamata Walungu, Kabare, Kalehe na Idjwi. Axe sud inakamata Uvira, Fizi, Mwenga na Shabunda. Comme vice president anaisha toka kule, il faut rapporteur atoke entre Fizi na Shabunda na Mwenga, atoke mu parti ingine, isikuwe tena ya AFDC, isikuwe tena ya nani. Bule bu rapporteur bwenye balikuwa bananichagula ba huko kwetu bukakosa. Cha pili kilinikosesha deja tu sie ba AFDC tukasema a Sie ndio tutakuwa tunachunga makuta bakestere. Kombe sie ndio tutakuwa tunachunga makuta kwa kupata ile fasi. Ile fasi inapaswa ipewe mwanamke, ndio anachungaka makuta bien. Fizi Mungu na député mwanamke, basi tukalupe. Mimi nikaonekana niko mwanaume na Uvira iko na mwanamke. Kumbe na ile poste inapaswa ikuye ku axe sud. Uvira iko na mwanamke bibi ala fantasy. Ule mama wa axe sud akapita. Ifo kugombania ingine nini? Si vinaisha? Ndio vile tulikosa mule, sio kwamba tuko wapumbavu, ni mahesabu ya siasa. Juu tungelililia huku tukamate vya mingi kwa assemblée. Ile kichwa yenye tulililia kupata kule yulu tungeliikosa. Juu wenzetu wangelishirika banaanza ungana tofauti. Bangelianza ungelikuta UNC na UDPS wanaungana, sio hatungelipata. Kumbe inabidi kuwa munaleana, munapana pana mamuhula. Kaza vile balolongo. Voilà. Wakati tulimaliza ile mahesabu ilibidi tuanze kazi. Na wakati tulipoanza kazi tulianza mumagumu. Wandugu wenzangu, tuko na shida. Tuko na shida kuu. Naona pasteri yuko hapa. Tunaombaka siku mingi Mungu wa Israeli. Si ndio tunaombaka vipi? Mungu wa Mungu wa shoro wale ali Israeli. Ewa abete bongo leli kambo Israeli. Wiwa toro twike abete bongo. Sasa abete bongo ti Mungu veridi. Ti Mungu avec grande. Sasa wamuomba Mungu wa Israeli. Sasa Mungu wa Israeli leo njo ule Israeli wa Mungu. Benye tulikuwa lakini pindi nilikuwa nigana kwa maana nilikuwa nawaza yasema Yerusalemu ni mbinguni. Si ndio alikuwa anatuhubiri? Aseme Yerusalemu ni mbinguni. Je, kumbe ni hapa hapa tu. Kumbe unaenda kwa tana migulu. Kumbe unaenda kwa na migulu. Sasa wale watu bana biko wanaua par jour ba Palestiniens elfu ni watu ya Mungu bana.
Abana batu ba Mungu.
Bale ndio tuombe Mungu wa bale. Mungu wa Israeli. Beko bauaji. Sasa nasie wakati bale bauaji biko wanaomba Mungu wao, banatoka Misri banaenda Kanani, banafika kumto, majeshi ya Wamisri yakawafuata mbele, wakawa na mto. Mungu akaanza laumika, Musa akaanza kulaumu, Waisraeli wakaanza laumu Musa. Musa akaambia Mungu, ona vyenyewe unakuwa kunitia hamu. Kaita bele bala. Kaita bele bazalendo. Ndio maombi ile. Mungu aliuliza Musa wakati wanaanza lalama, Mungu akauliza Musa, uko na nini mikononi? Si ndio vile alimuuliza Musa? Akasema, siku moja natoka hapa naenda Bibokoboko kuwapa batibu. Kufika pale ningali na marehemu Kabeya, niko na marehemu Kabeya, nikaenda na masoda wengine wawili hapa. Kufika pale itoto imoya hivi ilikuwa ya kisozi, itoto imoya ikakuya, asema huyu yuko na fimbo sawa ile ya baba huyu. Mnasikia fimbo ya Musa? Kaita baba huyu yuko na fimbo sawa ya papa. Tukashangaa fimbo. Asema na fimbo iko wapi? Ikakuwa onyesha mpaka kukotoka. Ndio wanaitaka fimbo ile.
Ndio fimbo yenyewe Musa alikuwa nayo. Keta beleba. Mungu wakati anaumba mwanadamu alimuumba sawa vitu vingine. Si vingine vyote alikuwa anasema hiki kiwe na kikakuwa. Mwanadamu tu ndo alinyoshea mkono. Angelishinda na kuambia bahari ijitenge. Singelijitenga. Sasa Mungu mwenyewe
Mungu mwenyewe
anakukataza usikamate na wewe fimbo usaidie Tshisekedi tupige uvamizi. Ha? Mungu anakukataza usikamate fimbo na wewe tusaidie Tshisekedi twende kupiga adui mwenye anavamia Kongo. Mungu anakataza hiyo. Ba mingi tunakuwa tunaikalia toyo maombi. Toyo maombi, toyo maombi, toyo David. Ye Mungu ni wenu tu. Haiko Mungu ndio aliwaumba. Sinabo wanaombaga. Keta beleba. Toyo maombi sawa. Na mimi nilikuwa muombaji. Ni mimi upika shono kabisa. Ndio. Lakini nilikuwa muombaji na niko commerçant. Ba mai mai bazalendo bote wanajua. Mimi ndio nilikuwa na provisionner madawa huku kote. Na niko naenda kwa maombi. Donc tunaenda kwa maombi na tunakamata na fimbo. Fimbo yenyewe mtakamata ni kusaidia batoto wenyewe biko na gombania nchi yetu. Keta beleba. Ni kuikala pamoja na serikali tunaisupport kwa hali na mali. Lakini tukibaki toyo maombi toto bunjwana. Ba Israeli bibi banatiaka hivi. Bible loboko moko manduki loboko mususu. Banashuka bana tetelea nchi yao. Wakati ningali chef de secteur niliwaambia tupatie maembe uhuru. Wakati ningali chef de secteur hapa nilifanya ma meeting nikaambia tupatie maembe uhuru. Amuona embe zote mizizi inakuwa tu juu. Juu ya kuikalia. Na zingine tulisha zilaani. Juu kuko watu wenyewe biko na vyao bi. Maludu ndio tunaanza cheza pale. Kisha ile kushindaka kwa maembe ndio ukaona drapo. Kotiko. Kotiko ndio nini? Mbila. Atushikile mbila bwana. No.
Na Primus jaune.
Ile hapana. Tusikuwe tunalomba bale batu. Sababu ba député kama biko banakuya banawapatiaka infra. Anatoshaka kusalere yake. Eta beleba. Na salere ya mtu si ni damu yako. Sasa unapenda damu yako ivuje kwa bure? Kuliko kunilomba mie franga uuze kotiko. Niambie chef, niko napenda kulima pale na nakosa tu jembe. Nitakuuzia hayo. Eta beleba. Nikuuzie jembe? Hapana, nikupatie makuta uuze
Mbila.
mbila.
Mbila koma. Yembe kuya.
Na ile asuto na shikata.
Nashikata.
Na shisha. Ile hapana.
Kuye na yembe kuye.
Na waza kenye munaanza fanya. Mukwe munatuzuia sie ba député. Muna créer ma association. Kwa mfano, hii Tanganyika inakuwa yetu. Ndio. Muko samaki. Ndio. Mbona Munor Kivu, mulake Kivu hamuna samaki? Siziko mule. Uende Bukavu sasa leo. Uone wenzetu bamushe na tufanye hicho kitu. Bandu. Samaki abakamataki tena mule mulaki. Banaanza uzisha sana makuku. Hadi kwake zile unashinda mu bahari asema utaroa. Kama wewe vunda vile anakamata sawa kuku mnyumbani. Unapenda ngapi bwana? Napenda samaki 10.
Banaenda mukashe, banachagula. Utakamata ile na ile na ile. Anatosha, unaenda kula. Sasa kama tunafanya vile, tunatia mabisima hapa. Samaki moya inatagaka zaidi ya mayai 1000. Zaidi ya mayai 1000. Na kama tunafuga samaki 100, kwa miezi 6 tuko na samaki ngapi? Hatuna makuta. Inalomba chakula gani kwanza samaki? Kwa hiyo mnaweza jikusanya bagarso. Tunaenda tunatia mabisima. Kesho tutajenga manyumba mabrike kwit. Kesho tutakuwa bien. Tutasomesha watoto. Lakini tukaikaliaka hii Cristiano Ronaldo atacheza leo mpaka niende Bukavu. Wakati moya bibi na bwana Barcelona ndio iko nacheza na Real. Bibi iko mu Real, bwana iko mu Barcelona. Banacheza, ekipe ya bwana inapigiwa ngumi kwa mwanamke. Mwanamke anaingia munyumba, anafunga vyake, anaenda kwao. Mniambie bale watu wawili abiko wapumbavu. Sini banja bazimu tu. Munafia vitu ya bure wenyewe mtaonaga. Mnaonaka ndio ule Cristiano mwenyewe unayua ule baba. Ni kivuli tu. Wala yeye anakuyua. Anakuangalia kama yuko anacheza kule. Wala anayua kama mboko ni wapi. Sasa utaenda kukazana na mtu wa vile. Tukazane na makazi ndio zitatusaidia. Ba député abawezi kuwa juu baweze umaskini wa watu, hapana. Lakini na wala tugeuze budéputé tukuwe beaucoup plus ba mwalimu ba kwambia watu nini wanapaswa kufanya. Tunaenda kuiga kule, tunaona wenye uko wanafanya na sisi tunavifanya huko. Ndio vizuri tucréer ma association, zile association ndio zikuwe kielelezo chetu, na ndio mtakuwa mnalomba député, tuko na projet fulani unaweza kuchangia, na mkicréer ma association mnatutia na sie. Sawa? Ona jinsi tunaua jadesi. Juu hatukupenda kuikumbatia. Lakini enda Bukavu kuta ma ONG za bamushi. Umuone jinsi zinaendelea. Ndio ziko zinawapokeza hapa mavyakula. Na shuka Kenya hii mchana. Nakuta na hapa manutentionnaire walitoka Bukavu mwami. Sasa je n'ai pas aimé. Ndio yuko anaenda pale. Huyu wa kusoma mai anatoka Bukavu. Sasa niliuliza semi bagazoa kule banikataa. Tuko tunaenda wapi? Député atashuka kila siku akupatie franga. Na akikupatia franga ni 1000 francs. Itafanya nini? Itafanya nini? Bora kupatie makuta à travers un groupe, ile groupe ça vile briqueterie munapata namna ka financement, ça vile mashamba tunapata ka financement, tunakatia pamoja. Nikikuya tena msinilombe aseme nipe unité, nipe sabuni, nipe niambie nipe jembe, nipe ndoano, nipe beshi, nipe pioshi. Tufanye kazi, sababu ile kazi ndio itatuendelesha mbele. Tukaendelea mwa maisha, tutaendelea kuwa mpori na vitatujenga kitu, na wenyewe watakuya baadaye watakuwa badéputé wenyewe hapana nguvu, na hatutaweza kupata chama ile nyinyi mlitulaumu. Jua hamwezi kuwa na chama na hamuna makuta, na makuta inakuweka ndio ukazi, kupenda kazi na kuishi mkazi. Asante sana, tunashukuru kwa nini kutupatia masikio.
Mwisho wa makala haya, naitwa Thompson Unjibata Ngalwa William, mwana mfalme wa kizazi cha nne chenye utukufu tele. Ukihitaji nawe kupandishwa hewani, usisite kutuandikia. Karibu Iyamba Lyetu TV, kituo bora cha matangazo kutoka mashariki mwa DR Congo. Hakuna ubaguzi wa kabila au ubaguzi wa rangi. Tony Kambambili alikuwa kwenye ufundi, Lucky Braza kwenye usambazaji na upishi huko kunipa nguvu tumbo za kusukuma kitambi mbele ni Bitunza Rusia Bernadette. Asante kwa watengeneza Kargazok, Mama Deo na wengine huko Zola Zola. Alamsiki.